Ashika na hiyo.
كذاك شهاب الدين شيخ معظم أبا جحد بن سلم كشف الرزية، وبالشيخ أبي بكر بن سالم فخرنا أغثنا إلهي ثم أزل عطيتي. سألتك يا ربي بصاحب شعبنا وصاحب وهد أن تسكن روعتي، وسل بشهاب الدين غوثا معجلا كذاك عفيف الدين مولى الشبيكة. سألتك يا مولى الموالي بشيخنا وقدوتنا الحداد غوث الخليقة، فهيا بغارة سيدي تكشف البلاء وتدفع عنا كل ضر وفتنة، فأنت لها.
Salamu alaikum. Shehe huyo huko.
Sogea, sogea, sogea.
Jamani, asanteni. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Bila aibu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, kwa niaba ya wenzetu ya wenzangu ambao tumekuja katika msafara huu wa kujumuika na nyinyi katika jambo hili kubwa, tunawashukuru na tukifahamu kushukuru ni ibada, na pia kushukuru twafahamu ni sababu ya kuongezewa. Katika Mughni Labib, kitabu Mughni Labib, uko msemo unaosema man la yazalu shakiran ala almaa fahuwa harim biishatin dhati saa, yule ambaye hatoacha kushukuru lile ambalo liko pamoja naye, basi huyo anastahiki kuwa na maisha yenye wasaa. Maneno haya yanatusukuma na ni wajibu wetu, kwa sababu hakuna namna ya kuwalipa. Kila tutakavyofanya, nyinyi mmefanya wema, na kuonyesha kwamba wema ni jambo kubwa.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ameahidi kulipa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hiyo aya yenyewe inaonyesha tu kwamba kulipa wema hakuna anayeweza ila ni Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwamba namna ya kulipa wema mojawapo ni kuombea watu dua, na sisi hili ndio tunaloliweza. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, afungue milango ya kheri, afungue milango ya shari. Allahumma ya musahila kulla sabin shadid wa ya mulayina qaswata alhadid wa ya munjiza al-amraini alwa'di walwa'id wa ya man amruhu kullu yawmin fi sha'nin wa amrin jadid akhrijna jami'a min halqi al-karbi wa dhiq ila awsa'i al-faraj wa ablaji tariq bika nadfa'u ma nutiq wa ma la nutiq wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ja'alna min kulli hammin wa ghammin wa karbin faraja. Allahumma ja'alna min kulli hammin wa ghammin wa karbin faraja. Allahumma ja'alna min kulli hammin wa ghammin wa karbin faraja wa min kulli dhiqin wa bala'in wa shiddatin makhraja wa min kulli dhiqin wa bala'in wa shiddatin makhraja. Allahumma karrib ba'idan washfi maridan wafkuk asiran wayassir asiran. Allahumma nas'aluka wiqayata lutfi fil qada wa taslima ma'a salam inda nuzulihi waridha birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi. Asanteni sana. Allah alipe kila la kheri. Tuzabinda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abdillahi Juma Mavura Msuya, ni imamu wa msikiti wa Lukozi huu, na tulikuwa kwenye mapokezi ya kumpokea shehe wetu Shehe Yusuf Muhammad Kidago ambaye ni shehe wetu mkubwa. Makao yake makuu ni Dar es Salaam, ingawa anaishi Dar, na sisi ni ndugu wake wa karibu kutoka hapa Lukozi, Viti na Mavumo. Kwa hiyo tulikuwa kwenye msafara wa kumpokea shehe wetu, na ni mtu mkubwa sana, hata kama watu hawakubali, lakini ni mtu mkubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata neema hii ya kipekee. Yaani tunafarajika sana kwa kumpokea shehe wetu huyu, na tunaye muda mrefu hapa panaitwa kijiji cha Lukozi. Amekuja kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo atafanyika siku ya Jumamosi katika kijiji cha Mavumo ambako kuna Hababu Rasuli na kitengo chake. Lakini pia Jumapili tafanyika maulidi Tiku, kijiji hicho hicho cha Lukozi, na Jumatatu kijiji cha Viti maulidi hivyo hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunamshukuru mgeni wetu, ndio sasa hivi tumemuingiza ndani. Tunamshukuru sana.
Haya bwana, nia nyingine tupate dua inshallah kumaliza.
بنية المطلوب الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Hamza Kitojo, ni shehe wa kata ya Shume ya Mavumo na mwenyeji wa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago.
Toa sauti kabisa, changamka.
Sasa hivi tupo hapa Lukozi kwa ajili ya mapokezi, kwa ajili ya kumpokea kwa ajili ya hadhara itakayofanyika kule Mavumo ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na Jumapili hadhara itafanyika Tiku na nyingine Jumatatu kule Viti. Kwa hiyo tumekuja kumpokea leo hapa Lukozi kwa sababu ya hadhara hizo tatu.
Vipi maandalizi ya hadhara?
Maandalizi ya hadhara yako vizuri kabisa, kama unavyoona shamra shamra hizi ni kwa ajili yake. Hadhara hii ni kubwa kwa sababu imehudhuriwa na watu wakubwa, akiwepo wewe na wengine, na sasa hivi tulikuwa tunampokea pia mudiri wa Shamsul Maarif kule Tanga.
Ina muda gani hii hadhara au ni mwaka wangapi huu?
Hadhara hii kuanzia imeanza sasa hivi ni takriban miaka 20. Muasisi wake alikuwa ni Sheikh Muhammad bin Ayub, lakini sasa hivi baada ya Sheikh Muhammad Ayub akawa Sheikh Muhammad Bakari, na baada ya Sheikh Muhammad Bakari akafuatilia ni Sheikh Yusuf Muhammad Kidago.
Mbali na hayo, unamzungumzaje Sheikh Yusuf Kidago wewe kama wewe?
Sheikh Yusuf Kidago amenawirisha sana sehemu hizi. Hadhara zetu ilikuwa sio kubwa kiasi hiki, lakini kwa ujio wake imekuwa hadhara zetu imekuwa ni kubwa kiasi ambacho sasa hivi inakuwa ni hamasa kwa kila mmoja.
Imeonekana vijana wengi sana wamejitokeza na mapikipiki katika kumpokea Sheikh Yusuf Kidago. Kuna siri gani?
Kama kawaida yetu tunawapokea wageni wetu ambao wanahudhuria katika hadhara zetu, na hata ni zaidi ya hivi tunawapokea sana kwa shangwe kubwa, kwa sababu watu wote wanahamu na yeye.
Ah, shukrani.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Islam, mimi naitwa Kudra Mkono, nimetokea Liverpool, England, nimekuja hapa Tanzania na leo alhamdulillah nimejiunga na Sheikh Yusuf Kidago.
Una muda gani toka umeingia Tanzania hapa?
Hapa nina siku moja, nimeingia jana alfajiri.
Kwa hiyo ulichoingia ni hii shughuli.
Naam, alhamdulillah.
Wewe binafsi unamzungumzaje Sheikh Yusuf Kidago?
Sheikh Yusuf ni katika mashekhe ambao ni wachache sana Tanzania wanaofanya kazi kubwa na wana ilmu kubwa alhamdulillah. Na amini huko tunakokwenda tutapata mengi zaidi ya ziada na ya kunufaika zaidi kwake.
Kwa majina naitwa Ahmad Othman Nasoro, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tunaelekea katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo na madhumuni ni kumtukuza, kumweleza na kuidhihirishia jamii ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini kupitia maulid za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamii inaweza ikamsoma, ikamjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ikimsoma na kumjua, basi itamfuata. Na tunaamini matatizo mengi ambayo jamii inayapata, kama itamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumfuata pasi na kujali tofauti za imani zao, basi jamii itatengemaa na hatimaye dunia kuwa mahali salama pa kuishi. Kwa hiyo tunaenda kumdhuru Mtume na kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuipigania na kuitengamisha jamii ambayo tunaishi. Inshallah, billahi tawfik, mengi tutayapata katika hadhara kupitia mashekhe na viongozi wetu mbalimbali. Asante.